Mbadala wameibua maswali kuhusu mauti ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, huku wakiwashutumu baadhi ya viongozi wanaodai walitekeleza mambo mbalimbali licha ya kuwa kipindi cha kuomboleza haikuwa imekamilika. Na kama Quinto Wafula anavyoripoti, Kalonzo amedai kuwa ni yeye ndiye alikuwa karibu sana na Raila kuwaliko viongozi wengine ambao wanadai kwamba wamebadili nia ya Raila kwa taifa. Hebu tazama.
Kasongo aende asiende?
Kaunti ya Mombasa hivi leo imekuwa mwenyeji wa kikosi cha upinzani ambacho kimetikisa maeneo mbalimbali na kisha kutamatisha mkutano wao katika uga wa kihistoria wa Tononoka kwa vijembe dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza.
Uombe msamaha kwa nchi nzima, kwa sababu wewe ulikeuka sheria ya katiba kusema the first responsibility of any president ni kulinda maisha na mali ya watu wa Kenya.
Hii Mombasa sio mali ya familia moja, si namna hiyo? Mimi nauliza, kwani Mgiriama hawezi kuwa gavana? Mimi nauliza, Mjaluo hawezi kuwa gavana?
Takribani miezi 6 baada ya kifo cha aliyekuwa kinara wa ODM Raila Odinga, viongozi hawa sasa wameibua maswali chungu nzima kuhusu yaliyotokea kabla ya kifo cha Raila na yaliyofuatia.
Wiki tatu kabla Raila hajaaga, director wake wa communication anaitwa Dennis Onyango aliandika barua akasema ati kuna watu wanataka Raila akufe. Alijuaje Raila atakufa? Alikuwa anatayarisha Wakenya kwa kifo ya Raila na njia gani?
Kwa sasa wanataka uchunguzi wa kina ufanyike ili Wakenya wajue haswa kiini cha mauti ya kinara huyo ambaye kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amedai alikuwa tayari amempigia upato na kueleza waziwazi kuwa mkataba wa ODM na UDA ungetamatika kabla ya uchaguzi wa mwaka ujao.
Wale madaktari wa Nairobi Hospital akiwemo daktari wake Profesa Olunya wakasema Raila asisafiri, akae hapa Kenya atibiwe polepole, asiingie ndege, asiende ng'ambo. Ilikuwaje serikali iliamua kumtoa Raila kumpeleka India?
Kwa nini viongozi wa Kenya wale ambao wako katika nyadhifa za juu wakikufa wanazikwa within 72 hours? Why did you bury Raila within 72 hours? General Ogolla ulimzika within 72 hours. Yohana Ngeno alikufa ukamzika within 72 hours.
Viongozi hao wameshutumu serikali kwa kile wametaja ni kuwasahau wa pwani na kuruhusu watu fulani kunufaikia rasilimali zao huku wenyeji wakisalia kuteseka na madhila ambayo ni pamoja na kukosa hati miliki.
Sasa nataka kunyakua Mrima Hills. Kule kwetu amesikia kuna dhahabu Kakamega, amekuja kunyakua. Sisi na Malala tumemfukuza, tumemwambia ondoka wewe, achana dhahabu yetu.
Baada ya kupeleka hii mtu Sugoi, tupeleke Kamiti. Aende asiende? Wacha nione wanasema.
Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.